You do.
I don't.
She says she doesn't date broke niggas.
I don't mean that. I just nilikuwa na brag juu nimevaa vizuri nikasikia vizuri.
Achana mimi nikunie.
Mimi si wa hii generation yenyu.
Yeah.
Mimi I'm an old soul.
Yeah.
Yeah. I'm in for love. Hiyo mambo ingine ni mambo ya dunia inajifixingi tu. Ni kweli.
Ah, so.
Tulikuwa maskini sisi. Tulikuwa maskini oe hai.
Alafu
Alafu si life hujifix.
kwani saa hii tuko rich.
Hatuko rich but tuko better. Si life hujifix.
Okay. All right.
Sasa hiyo time ningekwambia I don't do sahi.
Sasa ungeniambia na ulikuwa nini wewe na ulikuwa maskini kuniliko?
Mimi nilikuwa maskini kukuliko.
Unajua kalikuwa na kakiatu kamoja na kakoti kamoja.
Aki uongo.
Ungeka notice. Every time ulikuwa unakuja kwangu ulikuwa unavaa the same shoe, the same koti kenye kalikuwa ka square
Kwani nilikuja kwako mara ngapi?
mingi sana. Danganya ulimwengu. Na kalikuwa kanatosha wani hivi ka stick. Kalikuwa ka kilo late. Aka unaona wewe kanatosha hivi. Ungekaangalia twice. Sasa kama uniambia ati au kuwa na class, imagine. So I was your class. You are only class.
You know what that says about you?
Mimi ndio nasema
Because me, you see me, unaona mimi,
I was your only class. That's what I'm saying.
unaona mimi, unaona mimi.
Juu hata mimi nilikuwa nakaa kama orphan.
No, but unaona mimi nakubali mimi nilikuwa maskini. Mimi nakubali.
Na mimi pia.
At least ulikuwa umeajiriwa, ulikuwa unalipwa. Mimi nilikuwa maskini oe hai.
Ajiriwa wewe huwezi jua kulipwa 7,000.
Mimi wewe unaona ikiwa kidogo, unaona hiyo time mimi sikuwa nalipwa anything.
Ndio nakwambia issue si kulipwa.
Nilikuwa ngojea pesa irudi.
Unajua sasa makosa yenyu hamuelewi maisha.
At least nasema at least ulikuwa
Nasema hauwezi sema at least ulikuwa unalipwa juu ni kumbe wewe huko unalipwa but ulikuwa kwa mama yako au kuna bills. Mimi nilikuwa nalipwa lakini yenye nalipwa haitoshi hata bills yenye nahitaji. That's not the same thing kusema ati heri wewe. Sasa watu udhani as long as umeajiriwa na uko na mshahara wewe you are better than somebody. No, kuna watu wengi sana wanalipwa mpaka 100K na hakuna vile wako.
haya vi.
So I was actually mimi nilikuwa nimezidiwa.
Pia mimi hata nikipatana na mtu
Alafu sasa ujue something must kill a man. Na hizo shida zote bado nikajiwekelea wewe sasa. Just imagine ni nini utusumbua? Yaani hatuwezi kaa tu bila mashida. Mwanaume una hata kitu na bado unajiwekelea msichana wenyewe. Guy.
anyway.
Okay.
Watu waache, Watu waache kublame watu kwa vitu hawezi control. Si ndio?
Of course.
Juu kama unaamka asubuhi kila siku una hustle, you don't get to decide utaomoka lini.
Si wewe unamuona.
Unaelewa?
Ni wakati utaomoka.
Ah ah.
Sometimes hata si eti ni moves una mix matter or something.
Yeah. Akisema mtu afanye. Sasa
Hata ukiangalia vizuri utaona tu yani ni favor tu.
alafu unaona kuna wale watu hustle, like wale watu work hard ile wana deserve na hawana.
Si kuna watu walikuwa wanawaka hata kukuliko hiyo time alafu.
Na hawana. So hii kujiekelea ati mtu ati kama ni sawa kama ni class yako, unaelewa? Basi usiongeleshe mtu vibaya juana.
Lakini sasa hiyo issue iko na Wakenya wote.
Mimi unajua ni
Ushawahi realize Wakenya especially online mkikosana na mtu vizuri kwa comment anaanza kutusi na umaskini. Yaani maskini mwenzako.
Mimi unajua kenye inaniboingi zaidi.
Kitu kidogo hivi anakimbia, mara sijui hakuna vile huko umaskini na zote ni maskini.
Mimi hata ni zaidi. Unaona mademu set hizo standards, hawananga anything like genuinely ni yule mtu mwenyewe.
Hakuna mtu atake wengine na umaskini kama maskini mwenzako.
Fare ya 50 anapiga simu hivi.
Matajiri ni ngumu sana kuatake na umaskini. Juu anafiriki kama, lakini maskini mwenzako bro anakimbia, oh sijui unaishi kwa bed sita sijui ni kama yeye ako na mansion yake.
Hapo mbona tuache kulaumu watu kwa kazi ya juu ya kazi ya Mungu. Vitu zingine.
Bora unajituma.
Unaamka whatever unauza unauza. Usipouza hiyo siku ni sawa.
Hata hiyo kuuza kama saa hizi biashara ni mbaya, tujauza 2 weeks tumekufa. Si wewe una decide na sometimes unapata umeuza.
Sasa hiyo kuchoose watu ati
One month umeuza 1 million, another month umeuza 200K, another month umeuza sijui, yani ni life.
alafu jameni, sisi ni wa Kenya. Ma rich kid ni less than 2% wa kuzaliwa.
Marikiti gani?
Nasema wale wa kuzaliwa natural kutoka birth ni less than 2%. Hao wengine tuacheni kiburi mingi.
Tunahangaika zote hapa. Hata mwenye ako na kidogo tunahangaika tu.
Mimi sinanga issue na kuwa na standards. Tunasema mimi siwezi date mtu ana hii, unaelewa? Wananiboiki kuongelesha sawa watu vibaya.
Ati watu wana?
Mtu akisema mimi siwezi date mtu hawezi nipea probably allowance ya 50K monthly, ni sawa, huyo ni wewe na ni standards zako, sina issue na hiyo. Issue yangu ni unaenda kujiekelea mtu mwenye hawezi make, then unaanza kumwongelesha vibaya juu hawezi afford. Sijui kama
Sijui nao watu wengi wenye wamemake nao ni wababa.
Anasema kama saa hii nyunyu ukisema unataka mtu wa gym, enda gym tafute mtu wa gym. Acha kutafuta jamaa aendangi gym, uanze kumforce aende gym. Life haiworkingi hivyo. Ungetafuta tu mtu anaendanga gym fit in. Ni simple.
Ni pressure nayo. Si ati mtu anakuwa na hizo goals, ni vile sasa unaonaga online my friends unakuwa na type sasa. Una realize oh,
Let's be human beings. Tuache kuwa wanyama, si ndio?
whatever. Just have a tough skin. Whatever comes your way.
Eh.
Sianze kukumbusha watu wakuwe human. Unaenda naye, tunasonga naro.
Mimi sisongi nayo.
Nasonga naro.
Mimi niliamua nitakuwa mtu mzuri hadi niue. Hata kwenda aje, hata mnifanyie nini, mimi bado
Ah. Na si akatakuwa kazuri mpaka ikaue.
hata nilidecide the more watu wanifanyia mambo mbaya, the more nitakuwa mzuri. Hamwezi kuwa baya nyote, alafu ukiangalia ni more disgusting kuwa mtu mbaya. Hiyo thought method ya kutreat mtu vibaya is
What I'm saying ni mimi sijasema hivyo, nasema tunaenda naro in terms of wewe usiexpect wengine wakuwa wazuri kwako.
mimi si expect, lakini mimi
Sasa the problem is that you expect wewe ni mzuri, you expect watu wengine wanafaa kuwa wazuri, utaishi sasa kucomplain kulia.
hiyo si expect.
Nasema you have a tough skin, know the world stuff out there. It's not fair and people are cruel.
And people are cruel, you know.
So wewe ikikuja unasonga naro like it never happened. That's what I mean.
But mtu hata receive cruelty kutoka kwangu mimi.
Nani?
Mtu a receive cruelty kutoka kwangu.
That's what I'm saying. Wewe unaweza jicontrol, lakini unajua huwezi control wengine. So unasonga nalo. Wenye wamekula mnasonga. Hata kulialia hapo juu hakuna mtu anakea anyway.
Alafu mimi Mungu aniekaekangi. Mimi nalipishanga. Mungu aniekaekangi.
Aka naye kama inakuwa instant.
Mimi karma yangu nakuanga hapo hapo. Mungu aniekaekangi. Hivyo mimi sitakuwa mtu mbaya. Mimi mmezoea hadi Mungu anawapeanga pass. Eh? Mtu anakosea anakuwa it's okay, one more time chance. Ya kwanza.
Aka nako kanapiga karma back to back.